Oi, tunafahamu jana Wasafi TV pamoja na Wasafi Management yote kwa ujumla waliandaa Wasafi Imani, kikawa ni kipindi kizuri na ikawa muda mzuri kwa ajili ya kuwakutanisha watu tofauti tofauti kwa ajili ya kupata chakula pamoja na maudhui kutoka kwenye dini ya Kiislamu, lakini pia hata Wakristo walikuwepo, ili mradi wote kushare amani, upendo na furaha walionayo kutoka WCB. Sio kesi ni kwamba hili tukio ukijaribu kulitazama kwa pande mbili au tatu utagundua kuna sehemu kuna tofauti kubwa sana ambayo huenda watu wengine walikuwa hawajaitazama vizuri. Kwanza, Bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB anafahamika kama Simba yeye anavyojiita, lakini sio kesi ni kwamba mama yake mzazi Mama Dangote ama Bi Sandra yeye hakuonekana kabisa katika tukio hilo. Hivyo unaweza ukajiongeza kwa nini Mama Diamond Platnumz asihudhurie kwenye tukio hilo la muhimu, hasa kubeba jina kubwa sana la nyumba ya imani. Tunafahamu kila mmoja kutokana na matendo yake, basi anapenda ajisogeze katika nyumba ya imani ili apate neema kutoka kwa Mungu ambaye tunaabudu chini ya jua. Sio kesi ni kwamba pia kuna baadhi ya masuperstar ambao wamehudhuria, lakini pia alikuwemo mwanadada ambaye amebahatika kumzalia Bwana Diamond Platnumz mtoto, anafahamika kama Hamisa Mobetto, ama hivi sasa anavyoliita duka lake Mobeto Stylish, kwa ajili ya design ya mavazi na vitu vingine tofauti tofauti. Mwanadada huyo alihudhuria tukio lile, lakini pia muda ulipofika wa kupiga picha wakati wanakaribia kumaliza tukio lile, pia Hamisa Mobetto alikuwepo close kabisa na Bwana Diamond Platnumz na wakapiga picha ya pamoja, lakini picha hiyo imezua gumzo kubwa sana mitandaoni. So kesi ni kwamba baadhi ya masuperstar waliohudhuria wamefurahishwa na kitendo hicho kilichofanywa na Bwana Diamond Platnumz na kusema huu ni mwanzo wa kuendeleza upendo. Lakini jambo lililokuwa la ajabu kabisa na la kujenga imani na kujenga upendo kwa dini zote mbili, la Kiislamu na Kikristo, ni pale baada ya kuitwa Bwana JB. Huyu jamaa ni kutoka Bongo Movie na alihitajika yeye afanye maombi. Tunafahamu kwamba JB ni mmiliki wa Jerusalem Film Productions ambayo anaiown yeye mwenyewe, lakini yeye ni Mkristo, basi alishusha maombi pale ya Kikristo. Watu kitu kama hichi pia walikuwa hawajakitazamia. Lakini host wa mwisho alikuwa ni Zamaradi Mketema, alikuwa akiinvite watu kwenda kwenye red carpets kwa ajili ya kupata pictures na ujumbe mbalimbali alikuwa akiutoa pale mbele, lakini kaswidas alizokuwa amezitoa Lava Lava na watu wengine, lakini pia maudhui kutoka kwa Sheikh maarufu anayejulikana hapa TZ, lakini pia na watu waliokuwa wamehudhuria mle ndani na umaarufu wao wakaifanya ile show ya Nyumba ya Imani kuwa bora zaidi. Je, wewe unahisi nini Mama Diamond kutokea katika Nyumba ya Imani, lakini pia Hamisa Mobetto ambaye inasemekana kwamba alipigwa na mama yake Diamond Platnumz kuhudhuria katika tukio lile? Unahisi nini kinaendelea pale WCB? Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha unamaliza na kuwasha notification bell kwa ajili ya kupata habari na matukio yote yanakuwa na trend hapa TZ na worldwide kiujumla. Hii inakuwa baada tu ya wewe kuweka bando kwenye smartphone yako kisha kuwasha data na notification bell, unakuwa kwanza kupata habari. I sign out, take care.